Hata baada ya kuumba mbingu na dunia pamoja na viumbe wengine, Mungu alibaini kuwa Adam alikuwa mpweke. Ndipo alipofanya mpango na kumuumba mtu mwanamke ambaye ni Hawa aungane na mwanaume huyu mpweke ili kutimiza lile jukumu kuu la kuujaza ulimwengu. Kuanzia hapo ndipo dhana ya ndoa ilipoanza kupata mashiko. Ili kukamilisha dhana hii, mtu atamuacha baba na mama yake, kisha wawili hao wataungana na kuwa mwili mmoja. Maandiko matakatifu yanatuambia hivyo. Katika miaka ya hivi karibuni, ndoa imeonekana kuwa kitu cha kawaida sana, yaani mtu anaweza kuoa leo kisha kesho akafukuza na kesho kutwa akapata mwenza mwingine. Jambo hilo limeacha maswali mengi yanayofanya watu kuumiza vichwa kuwa je, vijana wa sasa huingia kwenye ndoa wakiwa bado hawajapevuka kiakili au hufanye hivyo ili kutimiza maandiko pekee? Maswali haya na mengine mengi yanaibua hisia tofauti na kuleta mtazamo mpya kwenye suala la ndoa na wanandoa. Wengi bado hawaelewi kuwa tatizo ni ndoa au wanandoa wenyewe. Sasa hali imeonekana ya tofauti kidogo kwa wanandoa kutokea nchini Uingereza baada ya kuweka rekodi kama wanandoa waliodumu kwenye ndoa kwa miaka 79. Julio Mora na Bi Dramina Quitores wamekuwa pamoja kwa muda mrefu kuliko wenza wengine wengi walio hai. Julio akiwa na miaka 110 na Wadramina akiwa na miaka 104. Ingawa zipo ndoa zenye umri mrefu ambazo kitabu cha kumbukumbu ya matukio yasiyo ya kawaida cha Guinness kinazitambua, lakini hakuna yenye wenza walio na umri mkubwa zaidi kama hawa kwa sasa. Julio amezaliwa Machi 10 mwaka 1910 na mwenza wake Wadramina Oktoba 16 mwaka 1915. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, inaelezwa kuwa wapenzi hao walifunga pingu za maisha mwaka 1942 huko nchini Ecuador. Ikumbukwe kuwa ilimlazimu Julio kufanya ndoa kuwa siri nyeti maishani mwake, kwani hakupata ridhaa kutoka kwa wazazi wake, huku watu wakiwaza kwamba ndoa hii haitodumu kutokana na changamoto hiyo, lakini imekuja kuingia kwenye kumbukumbu kuwa ndiyo ndoa iliyodumu zaidi duniani. Hivi sasa wawili hao wanaishi katikati ya Quito ambao ni mji mkuu wa Ecuador. Julio na mkewe wamejaliwa kupata watoto wanne walio hai, wajukuu 11, vitukuu 21 na kilembwe kimoja. Na hii ni historia inayowahusu wanandoa waliodumu zaidi kwenye ndoa duniani. Endelea kufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tupate Facebook kama Habari Leo, lakini Instagram tunapatikana kama Daily News underscore Habari Leo. Ukiingia Twitter tunapatikana kama Habari Leo na YouTube tupate kama Daily News Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kuwa mwanafamilia wa Daily News Digital na kupata habari kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Maria Kalonga.